Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poruto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu iliyopita, sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mama alikuwa ameshamaliza kumsimulia mwanae ile historia yake ya maisha yaliyopita, na sasa alikuwa amemruhusu kabisa kwamba atoke Ukerewe, na huku alikuwa anamwagiza kwamba anaamini kabisa baba yake yuko mzima kabisa, kwa hivyo ahakikishe anamtafuta pamoja na mjomba wake Meshaki. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Safari ilianza kutoka kwenye kijiji cha Kisora wilayani Ukerewe mpaka mkoani Mwanza ambako nilipanda meli. Nilifika majira jioni, kwa hivyo niliulizia mahali ambako mabasi ya kwenda Dar es Salaam yalikuwa yanapatikana. Nilielekezwa kupanda magari ambayo haya yalikuwa yanaelekea Nyegezi stendi, ambayo hii niliambiwa nikifika huko ndipo naweza kukata tiketi ya kuelekea Dar es Salaam. Nilifika mpaka stendi ya Nyegezi ambako nilikata tiketi. Nilikuwa nikiushangaa sana mji wa Mwanza jinsi ulivyokuwa mzuri, magorofa, ukubwa wa majengo na watu tofauti tofauti. Nilikuwa najizuia sana kuonekana mshamba kwa sababu ingekuwa ni jau kwa kijana kama mimi, na kwa vile pesa nilikuwa nayo nikatafuta lodge iliyokuwa karibu na stendi, nikachukua chumba ili kusudi nipumzike, na kesho yake asubuhi ndipo nianze safari. Asubuhi ya siku iliyofuata basi letu likaanza safari kuelekea Dar es Salaam kutokea Mwanza. Sikuamini kabisa, ilikuwa ni kama ndoto kuondoka nje ya jiji la Mwanza. Nilibaki nikiwa nakumbuka maneno ya mama yangu ambayo haya alikuwa ananieleza juu ya kuwa makini na kumcha Mungu kwa kipindi chote ambacho nitakuwa mjini, na mimi nikawa namwahidi kwamba nitatekeleza kile ambacho alikuwa ameniagiza. Safari iliendelea. Nilizidi kushuhudia uzuri wa nchi yangu ya Tanzania. Milima na mabonde yaliifanya ipambwe kwa uzuri kweli kweli. Majira ya saa 4 asubuhi basi liliwasili katika jiji la Dar es Salaam mara baada ya jana yake usiku kulala Morogoro. Kipindi hicho magari hayakuruhusiwa kabisa kufanya safari za usiku. Watu walianza kunyosha viungo vyao kutokana na uchovu wa kukaa kwa muda mrefu kwenye gari, na huku kila mmoja alikuwa anajinyosha kwa uchovu kweli kweli. Niliendelea kushangaa ufahari wa jiji hili maarufu ambalo nilikuwa nilisikia tu kupitia watu waliowahi kufika huku. Hatimaye na mimi leo nilikuwa nimeshafika. Hili ndilo jiji alilowahi kuishi baba na mama yangu. Da, ningepitwa na mengi aisee. Nilikuwa na waza vile na huko nilikuwa nashuhudia ukubwa wa majengo yenye urefu wa zaidi hata yale ambayo nilikuwa nimeona Mwanza. Basi lilikuwa limewasili, lakini mimi sikujua kabisa. Nilikuwa bado nazubaa kuangalia tu mji huu mashuhuri. Niliona abiria wakibeba mizigo yao na kuanza kushuka. Oh, kumbe tumeshafika tayari. Nilizungumza vile kwa sauti kubwa ya Kisukuma na kuwafanya abiria waliokuwa wakishuka kufa kwa mbavu. Nilibeba begi langu na kulikumbatia kwa sababu nilikuwa naogopa sana kuibiwa pesa ambazo kwa sababu zilikuwa ndizo ambazo zingenisaidia kwa kipindi chote ambacho nitakuwa Dar es Salaam. Mkononi nilikuwa na picha ya mama ambayo hii alikuwa amepiga na mjomba Meshaki. Nilitazama kwa umakini ili kuikariri sura ya mjomba. Nilitoka mpaka pale nje kabisa ya kituo hicho cha mabasi na kushuhudia watu wengi, na huku kila mmoja alikuwa anaendelea na shughuli zake tu. Mjomba wako anaishi Mbezi mwisho, sio mbali sana na hicho kituo utakachoshukia cha Ubungwe. Ukifika kwake itakuwa ni rahisi sana kumpata baba yako. Nilikumbuka maneno ya mama yangu aliyokuwa amenieleza kabla ya kuanza safari. Haya, wale wa Kariakoo, Kariakoo, ilikuwa ni sauti ya konda mmoja wa daladala akiwa anaita abiria vile. Wale wa Kivukoni, Kivukoni, wale wa Mbagala City bado zipo. Haya, posta posta, wale wa Mbezi goba goba. Mara baada ya kusikia Mbezi, hata sikujiuliza mara mbili mbili, nilikwenda na kisha kupanda, na huku bado nilikuwa nimelikumbatia tu begi langu. Ukifika huko sasa ulizia kwa mzee Magese, ndio jina la baba yangu mimi. Hakuna hata mmoja ambaye halijui. Niliyakumbuka tena maneno ya mama yangu, nikaona kama ndio hivyo, bora nianze kuulizia humo humo ndani ya daladala. Habari yako dada? Dada aliyekuwa pembeni yangu alishtuka sana na kuziba pua yake. Sijui hata ilikuwa ni kwa sababu gani, lakini mimi sikujali. Samahani, unamfahamu mzee Magese? Hapana, simfahamu. Aligeukia kabisa upande wa pili wa dirisha na huku alikuwa anaendelea kuziba pua yake tu. Shikamoo baba. Nilimwamkia vile mwanaume ambaye kiumri niliona kabisa kwamba alikuwa amenizidi. Marhaba kijana, naye akanijibu vile kwa bashasha. Unapajua kwa mzee Magese? Magese yupi? Maana wakina Magese wako wengi. Alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri tu miaka 20 iliyopita. Alikwambia anaishi wapi kwani?
Akaniuliza vile na huku alikuwa anaonekana kuifurahia rafudhi yangu ya Kisukuma. Anaishi Mbezi, ni babu yangu, ameshakufa, lakini mtoto wake Monica ndio mama yangu mimi. Niliona abiria waliokuwa wanatusikiliza wakiwa wanacheka sana mara baada ya mimi kuzungumza vile. Magese yupi? Mimi mwenyewe pia naitwa Rafael Magese unajua. Alidakia vile abiria mwingine aliyekaa siti ya mbele kidogo. Watu walianza kunicheka na kunifanya nishindwe kabisa tena kuzungumza. Alafu anazungumzia Mbezi ipi kwanza? Ile Mbezi ya Kimara ama hii ya Mbezi Beach? Mama ameniambia tu kwamba ni Mbezi. Mbezi ipi sasa kijana, maana kuna Mbezi mbili. Huyu atakuwa amepotea huyu. Hapana, ni Mbezi, nina uhakika. Kwani huko si ndio Mbezi mwisho? Nikajikuta niko nimeuliza vile na kumfanya kila mtu aishiwe pozi kabisa na kucheka. Da. Yaani kumbe nilikuwa nimepotea. Yaani badala ya kwenda Mbezi ya Kimara nilikuwa nimeenda Mbezi Beach. Nilishushwa kituo ambacho hata sikuwa nimekijua na kuelekea kupanda magari ambayo haya yalikuwa naelekea Mbezi ya Kimara ama Mbezi mwisho. Nilishuka na kuvuka barabara upande wa pili kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Oya, vipi, unaenda wapi? Walikuwa ni washikaji kama wawili hivi waliokuwa wakinisogelea. Asafi tu washikaji, naenda Mbezi Kimara. Mbezi Kimara? Sasa mbona ndio hapa umeshafika bro? Kweli? Mbona sasa wamenishusha hapa na kuniambia kwamba nipande magari? Ah bro, hao watu wanakuzingua tu hao. Hapo ndio Mbezi kwenyewe sasa umeshafika. Nilishikwa na wasiwasi kidogo isije ikawa ndio wale matapeli ambao mama alikuwa ameniambia kwamba Dar es Salaam ndio mji wenye matapeli wengi. Leta begi lako basi nikusaidie. Nikajikuta nikiwa nasogea nyuma na huku alikuwa anaendelea kunifuata kwa nia ya kuchukua begi langu. Watu walikuwa wanatuona kabisa, lakini hakuna ambaye alikuwa anasogelea. Ilionekana kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida tu kwao. Oya, walianza kulivuta kwa nguvu begi langu. Nilishindwa kabisa kuvumilia. Nilimtandika mmoja wao ngumi ya uso pale pale. Hili jamaa hili, da, alilalamika vile na huku alikuwa anatema damu. Niliogopa na kuanza kukimbia ili wasije kuongezeka. Wewe mwanangu, tuondoke. Huyu jamaa sio kabisa huyu, sijui hata limetokea wapi ile. Nilishukuru sana mara baada ya kusikia hivyo, kwa sababu ingekuwa ni balaa kama ungeongezeka pale. Ilikuwa ni tayari majira ya saa 7. Bado sikuwa nimeona magari yaliyokuwa yakielekea Mbezi mwisho. Nilianza kuhisi njaa, kwa hivyo nikatafuta mgahawa wa karibu na kuagiza chakula. Samahani dada. Bila samahani na kusikiliza kaka. Eti magari ya Mbezi mwisho yanapatikana wapi? Wewe ni mgeni hapa kwani? Akaniuliza vile na sikuwa na budi kukubali tu kwamba mimi nilikuwa ni mgeni. Wake basi maliza kula kwanza, nitakupeleka hadi kwenye kituo cha daladala cha Mbezi. Nitashukuru sana dadangu, lakini naomba nijue hapa ni wapi? Hapa ni Mwenge. Na kumbe kweli nilitapeliwa na wale washikaji. Niliendelea kula na huko nilikuwa na bashasha mara baada ya kuona wala huko na watu wana roho nzuri hapa Dar es Salaam. Binti yule alinisindikiza mpaka kwenye daladala za Mbezi mwisho na kuhakikisha nilikuwa nimepanda kabisa. Nilimshukuru sana na kumpatia shilingi 10,000 kama zawadi. Nilifika mpaka Mbezi mwisho na hapo nikaanza kazi ya kumuulizia babu yangu mzee Magese. Kila ambaye nilikuwa namuulizia alikuwa anasema kwamba hamjui, mpaka baadaye nilipofika kwa mzee mmoja wa makamu ambaye huyu alishangaa sana mara baada ya kumuuliza hivyo. Kijana, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Sam. Nilidanganya vile jina kwa kuhofia usalama wangu tu. Kwa nini unaulizia kwa mzee Magese? Mimi ni rafiki wa mwanaye anaitwa Meshaki. Niliongopa vile. Mbona ufanani kabisa na mambo ambayo unayafanya? Aliuliza vile babu huyo na kunifanya nijiulize. Kwani nawafahamu marafiki wote wa Meshaki? Ama kwa kuwa nilikuwa ni mdogo kiumri? Kivipi tena mzee, sijakuelewa? Alitikisa kichwa kama mtu aliyekuwa anasikitika bila kuzungumza jambo lolote lile. Kuja na kuitia kijana wangu akupeleke. Alijikongoja vile na kumuita kijana ambaye alikuwa ni mpiga debe na kumwelekeza nipeleke kwa Meshaki. Oya, alizungumza vile kijana huyo na alikuwa ananitathmisha kutoka juu mpaka chini. Sikumuelewa kabisa kwa nini alikuwa anafanya vile. Niliamua kuuchuna tu. Tulizidi kusonga mbele na nikaona ameshindwa kabisa kuvumilia. Bro, unajua ni bora uwe mpiga debe kuliko kazi ambayo unaifanya. Kazi gani sasa unaifanya ujui sio? Madada zetu wanakosa waume, nyinyi mnaendekeza usenge tu. Alizungumza vile kwa janzi, baadaye ikanibidi nimkatishe kuzungumza. Sijakuelewa bro, unamaanisha kitu gani? Au sio? Najifanya uelewe. Akanikazia macho kwa hasira kweli kweli. Tayari tulikuwa tumeshafika nyumbani kwa babu Magese. Wewe tumeshafika, basi piga hodi anti yako aje kukufungulia. Nashukuru sana bro. Nilitoa noti ya shilingi 5,000 na kisha kumpatia. Hii ni bora nikakabe kuliko kupokea pesa ya mwanaharamu. Kwa nini unasema hivyo bro? Aliondoka bila hata kuzungumza chochote na mimi na kunifanya nipate maswali mengi kweli kweli. Nilibisha hodi na nilifunguliwa na mtu ambaye sikuwa namjua kabisa. Nikajitambulisha kama naitwa Sam.
naye akajitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Amina. Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani katika nyumba ile. Samahani mjomba Meshaki, nimemkuta. Nani? Meshaki yupi? Alionekana kuvuta kumbukumbu hivi. Meshaki Magesi. Ah, Messi. Ya, yupo. Nilishangaa sana mara baada ya kumuita mjomba Messi badala ya Meshaki, jina ambalo mama alikuwa amenitajia. Ni Meshaki sio Messi. Ndo huyo huyo, yuko ndani karibu. Niliingia moja kwa moja mpaka ndani ambako kulikuwa ni kuzuri kweli kweli. Kweli mama alikuwa anaishi maisha mazuri sana. Hey, unashangaa nini? Ingia ndani. Alizungumza vile Amina mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimezubana shangaa shangaa tu. Niliingia moja kwa moja ndani, lakini sikumkuta mjomba ambaye nilitegemea kumkuta. Atakuwa amepumzika, ingia chumba hicho hapo cha kati upumzike. Kesho asubuhi mtaonana. Nilifurahia sana mara baada ya kusikia hivyo, lakini muda wote ule sikuwa nimemweleza Amina kwamba mimi nilikuwa ni mkwe wa Meshaki. Japo nilikuwa nimeona akiwa ananifanyia ukaribu mkubwa sana, labda alikuwa hivyo kwa wageni wengine pia. Mara baada ya kuingia kwenye chumba hicho nilijaribu sana kuangaza, labda ningeona kitu chochote ambacho naweza kukifahamu kinachohusiana na wazazi wangu, lakini bado sikuweza kabisa kuona. Zaidi nikasikia miguno tu ya sauti za watu waliokuwa chumba cha pili. Nilikuwa nahisi atakuwa ni mjomba pamoja na mke wake. Asubuhi ya siku iliyofuata nilishtushwa na sauti ya Amina akinitaka nikanywe chai. Mbona hukuniambia kama kuna mgeni? Nilisikia sauti ya mjomba na nikakurupuka haraka pale kitandani. Naomba nisamehe sana bosi, ulikuwa umepumzika muda huo, lakini anakuja, alizungumza vile Amina, na mara nikatoka nje kabisa na kumwona mjomba akiwa ameketi kwenye sofa. Alikuwa ni baba wa makamo kama miaka 38 ama 40 hivi. Alikuwa anafanana kabisa na yule kijana mdogo aliyepiga picha na mama, japo kwa sasa alikuwa anaonekana alikuwa ni mweupe sana mithili ya mwanamke aliyekuwa anajichubua hivi. Mdomoni alikuwa anapaka shadow na huku kucha zake zikiwa zimepakwa rangi. Nilikuwa nahisi huenda ndio ujanja wa mjini, nikauchuna kwanza. Karibu. Unaitwa nani dogo? Sijui ya bongo ndio huwa wanaongea hivyo. Yaani alikuwa anazungumza kwa kubana sauti kabisa mjomba. Nashukuru sana mjomba. Mjomba? Nani mjomba wako? Niliona akiwa anakunja uso kwa hasira kweli kweli. Ndiyo, wewe ni mjomba wangu. Shenzi sana wewe. Amina, huyo mgeni umemtoa wapi? Mimi nikajua umeniletea buzi nilichune leo. Umechoka kazi? Alizungumza vile na huku alikuwa anajishika kiuno chake. Samahani Auntie Messi. Nilikuwa najua kwamba labda pengine umeshazungumza naye. Auntie Messi? Ana maana gani kumuita mjomba Auntie Messi? Niliwatazama nikiwa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Mjomba Meshack, tafadhali sana, mimi naitwa Samu, ni mtoto wa dada yako Monica. Nini? Mjomba aliinuka na kisha kujishika kiuno. Mimi simjui kabisa huyo Monica. Amina, hebu mtoe huyo kijana nje sasa hivi. Aliamuru vile, na Amina alikuja kunivuta kutaka nitoke nje. Mjomba, mjomba, naomba unisikilize basi. Usimuite hivyo, alionya vile Amina, na mimi nikaamua kujikaza. Alinipatia begi langu na kisha kunitaka niondoke. Kwa nini mjomba ananifanyia hivi? Na mimi ni damu yake kabisa. Nililalamika vile na huku mlinzi alikuwa anamsaidia Amina kunitoa nje kabisa ya geti. Niliondoka asubuhi hiyo nikiwa ni mnyonge sana. Nilikuwa nahisi malengo yangu ya kumpata baba yalikuwa yanaenda kufeli kabisa kama mjomba mwenyewe ndio alikuwa hivi. Nilifika mpaka kituo cha daladala, nikakutana na yule mpiga debe ambaye huyu alinisindikiza kwa mjomba. Nilishangaa sana akiwa ananipita bila hata kuniongelesha. Nitampataje baba kama mjomba mwenyewe anaonyesha kwamba anitambui? Nikawa najipatia moyo kwamba ipo siku atanikubali tu kama mpwa wake na atanieleza kila kitu ambacho alikuwa anakijua kuhusiana na baba yangu. Nilikaa kwenye benchi la kusubiria abiria nikiwa nimeshikilia begi langu kichwani nikiwa na mawazo mengi. Nilipitiwa na usingizi na ghafla nilishtuka mara baada ya kuona sina begi. Nilianza kupiga kelele pale pale. Jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa jamani, naombeni msaada. Ah, wasukuma bwana. Watu waliokuwa wamenizunguka walianza kunicheka na kuniona mshamba kwa namna ambavyo nilikuwa nikizungumza na vile ambavyo nilikuwa nimevaa pia. Pesa zangu sasa. Nilikuwa nawaza tu pesa zangu ambazo zilikuwa ni zaidi ya milioni 6. Yaani leo hii pesa zote ambazo nilikuwa nazo zilikuwa zimeibiwa. Niliumia sana hata kushindwa kuzuia machozi licha ya kwamba nilikuwa ni mwanaume, lakini nikajikuta niko nalia tu. Hatimaye nilikuwa nimeingizwa mjini tayari. Jua lilianza kuzama nikiwa pale pale nikiwa na majonzi pia. Pole sana mwanangu, alizungumza vile mama mmoja ambaye huyu alikuwa na kibanda cha mama ntilie jirani na kituo cha daladala akiwa anaonekana na roho nzuri hivi. Nashukuru sana mama yangu. Hebu chukua chakula basi, unaonekana una njaa sana. Alizungumza vile na huku alikuwa ananipatia sahani ambayo hii ilikuwa imejaa chakula pia. Nashukuru sana mama. Nilikula chakula kile kama mtu aliyekuwa na njaa ya siku 3.
Nilipomaliza kula nilimshukuru sana na kumsaidia kuosha vyombo pia. Tayari kiza kilikuwa kimeshaanza kutanda. Nikajikongoja kurudi tena nyumbani kwa mjomba kwa mara nyingine tena kusudi niweze kumwelewesha. Nilifika na Amina ndiye aliyenifungulia tena mlango. Hivyo wewe mbona usikii wewe? Bosi hataki kabisa kukuona, ondoka. Nimeibiwa kila kitu Amina. Sina sehemu yoyote ya kulala, naomba nisaidie. Nilizungumza vile na huko nilikuwa natoka na machozi kabisa usoni mwangu. Kweli? Akashangaa vile na huko alikuwa ananiangalia kuhakikisha kama kweli sikuwa na kitu. Imekuwaje sasa? Nilianza kumweleza huko nikiwa nashindwa kabisa kuzuia maumivu ambayo nilikuwa nayo. Licha ya kumweleza Amina kila kitu, lakini hakunionyesha nia ya kunisaidia kwa sababu alikuwa anamuogopa sana mjomba. Nilijitahidi sana kumbembeleza lakini hakuweza kabisa kunielewa. Usiku huo sikuwa na mahali pa kwenda. Akili ya haraka ikanituma nirudi tu kule stendi, lakini tayari watu walikuwa wameshatawanyika. Nilifika na kisha kujilaza sehemu ambayo ilikuwa na kibanda cha yule mama ntilie. Oya, nilistuliwa na moshi wa sigara uliokuwa unapulizwa kutoka mdomoni mwa yule jamaa mpiga debe ambaye alikuwa amenisindikiza kwa mjomba. Wewe mtoto wa kiume vipi unalalaje ovyo ovyo tu wewe? Nilibaki kimya tu na kuishia kumtazama tu. Ah, kumbe wewe ndio yule jamaa? Umefuata kitu gani sasa hapa? Si ulikuwa ndako yule anti sijui nani yule? Da, wewe acha tu bro. Yaani sasa ndo naelewa ni kwa nini ulikuwa umezungumza vile. Tuanze tu maskani basi, kama vipi siwezi kukuacha mchizi wangu ng'atu na mbo wakati geto lipo kabisa. Alafu yule Messi sio kabisa yani. Oya kiinue basi. Mbona umezubaa? Nikainuka na kisha kufanya kama ambavyo alikuwa amezungumza. Kiukweli sikuwa na chaguo zaidi ya kumsikiliza Rama tu, mshikaji ambaye sikuwa nikimfahamu kabisa. Mara baada ya kufika getoni kwake, kwanza kilikuwa ni chumba kimoja kilijaa makorokoro ya kila aina, lakini kilichokuwa kinanishangaza zaidi ilikuwa ni harufu ya bangi ambayo hii nilikuwa nikisikia ndani humo. Karibu sana mwanangu, hili ndio geto letu hili. Akanielekeza vile nilale kwenye godoro lake ambalo hili lilikuwa sakafuni, na kisha akazungumza. Ni kitu gani kimetokea hasa kwani? Akauliza vile. Ikabidi nianze sasa kumwelezea kila kitu kuhusiana na mahusiano yangu na mjomba Meshaki na namna ambavyo alitaka kunifanyia mpaka kunifukuza kabisa. Rama akasikitika sana na kisha akazungumza. Mwanaume inabidi ukomae namna hiyo, upambane na si unafanya kazi za kifirauni tu. Umefanya vizuri sana kuondoka kwa huyo mjomba wako huyo. Kama vipi sasa kesho ni kuombe kazi kusudi ujichanganye uwe na geto lako mwanangu, au unasemaje? Nitafurahi sana mshikaji wangu, utakuwa umenisaidia sana kusema ukweli. Asubuhi ya siku iliyofuata Rama akanichukua moja kwa moja mpaka stendi ya daladala Mbezi na kuniombea kazi ya kupiga debe kwa bosi wake. Rama alikuwa na ushawishi mkubwa sana, kwa hivyo bosi wake hakuwa mzito sana kunipatia kazi. Nilianza kazi rasmi ya kupiga debe, kazi ambayo kwa siku ilikuwa inaniingiza shilingi 20,000. Kazi hiyo ikanifanya niweze kupanga chumba changu na kununua samani za ndani. Maisha yangu kiufupi yalianza kunyoka, na yote ilikuwa ni msaada kutoka kwa rafiki yangu mpiga debe Rama. Rafiki aliyekuwa ni mwizi, alikuwa ni mvuta bangi, lakini kwa wema alionifanyia sikuwahi kabisa kumtenga. Yule kijana mpiga debe alianza kuniunganisha kwenye magenge yake ya wahuni, ndio akawa washikaji zangu, japo nilikuwa nimezuia sana kushiriki kwenye utumiaji wa bangi na madawa ya kulevya ambayo wao walikuwa wanatumia kama chakula chao hivi. Wewe mwanangu huyo dogo vipi tena, mbona oga sana huyo? Alizungumza vile mmoja kati ya washikaji mara baada ya mimi kukataa kuvuta bangi. Huyu kijana anajifanya mlokole huyo, anatuletea habari gani mazee? Oya oya, mwacheni dogo hapo alipo na stress kibao, msimuongezee, nitamzikua mtu sasa hivi. Alizungumza vile rafiki yangu yule mpiga debe. Sasa si ndio atie vitu hivi, anatiatia huruma tu hapa. Chukua hii dogo, vuta basi. Alizungumza vile kijana ambaye huyu alikuwa anaitwa Bwizo na huko alikuwa ananipatia msokoto wa bangi. Niliona kama kundi lilikuwa linanishinda. Niliamua kurudi nyumbani kupumzisha akili kwa sababu ilikuwa ni weekendi na huko nyuma walibaki wakinitoka na matusi ya ngoni kabisa. Usiku majira saa 5 hivi nilishtushwa usingizini na sauti ya rafiki yangu mpiga debe yule. Wewe Sam, fungua mlango basi. Nilishangaa sana kwa sababu haikuwa kawaida yake kabisa kuja kwangu muda ule. Wewe vipi, mbona ghafla ghafla hivyo? Wewe mwanangu, kimenuka huko. Alizungumza vile na huko alikuwa ananisukuma na kuingia ndani haraka na kisha alifunga mlango. Kuna kitu gani tena? Mwanangu, tumeshaharibu da. Nimekwisha mwanangu. Safari alianza kulia na kunifanya nimshangae mwanaume analiaje kizembe kama vile. Yaani Bwizo na Dogo Di wamekamata mwanangu, tulikuwa kwenye mishe zetu za usiku, si unaelewa yani, sijui imekuwaje da. Mimi ndio nimebahatika kukimbia yani. Nilikuwa najua fika kwamba hawa watu walikuwa na tabia ya kufanya wizi usiku kwenye majumba ya matajiri, na nilishawahi kumkanya mara kibao aache tabia ile, lakini hakusikia. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara. Mimi naitwa Felix Mwenda.